Kiswahili.
Bebe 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 huyo, bebe bebe. Bebe juu. Ameongewa na katibu. Tumefanya kazi kama timu. Hatukubagua taasisi hii wala taasisi moja. Zote tumesema ni vyama vya madereva, kazi yetu tukumtetea dereva.
I'm fine. I'm fine. I'm Mr. Blessing Michael Wimile.
Ndio maana tulikuwa CHAWAMATA, TADU, KOTU ili kumwakilisha dereva.
I'm the Secretary General for Tanzania Truck Workers Union. Yeah, we had some complaints about 5 or 6 complaints.
Hivyo basi yale yote ambayo mlikuwa mnayalalamikia, nafikiri yote tumemaliza.
Of course, we wrote the letter to the Minister of Transport in Lusaka there, we handled it.
Ni jukumu letu
So the two government now met and they discussed about this and they have resolved.
sisi kuwa watekelezaji.
The first issue was about the 24 hours truck closing at the border.
Rai yangu na ombi lenu kwenu, hakikisheni
You know, this is a one-stop border, and it was not using like that.
yale yote tuliyokubaliwa, ambayo tumekubaliana na wameyapokea, yakifanyika tofauti,
It was, on paper, it was one border, but practically it was not working. So now the two ministers have agreed that right from now, it is going to work 24 hours.
naomba tuwasiliane. Wasilianeni na vyama vyenu, vimepewa jukumu na serikali kuchukua malalamiko yenu yote, na kwa yale ambayo tumekubaliana yakienda tofauti, moja kwa moja tuende serikalini.
Yeah, the agreement is that those checkpoints Zambia side are for security checkpoints, they are not for traffic checkpoints. So now, right from now, a driver will be tracked, but not for a traffic checkpoint.
Na uzuri tumepata chansi ya serikali zote, kwa sababu tuna ushirikiano mkubwa katika haya tuliyolalamikia, tulisaidiana na vyama vya upande wa pili.
I'm saying those checkpoints which are in Zambia, they are there for security purposes, not for traffic checkpoints. So right from now, they will be used like a security checkpoint.
Hivyo basi naomba tusiangushane, tusibaki nayo moyoni tukiwa tunatendewa visivyo alafu tukasema bwana viongozi hawajatusaidia.
No, that was a bit of harassment.
Naomba kauli hizi zisiwepo.
Sometimes you find a driver who has got a minor effect on a truck has been kept there for a long time, maybe 2 or 3 hours.
Toeni taarifa, usibaki nalo mwenyewe. Tusije tukafikia tukaishutumu serikali kwamba haikutekeleza yale, kumbe kuna wapumbavu wachache ambao hawataki kutekeleza yale yaliyoelekezwa na viongozi wao.
So right now it will be not there. But we can appreciate for the improvement by which have done by the government of Zambia on those policy issues.
Au tutawaita wapumbavu tu, yaliyoelekezwa na viongozi afu asitekeleze, hao ni wapumbavu, ni watovu wa nidhamu, wakasababisha kuchafua serikali kwa matakwa yao, alafu mkakaa nayo mkalaumu serikali na viongozi wenu.
Now there is a bit improvement. Yes, we know that levies are charged because of the bylaws. Now, when we make a bylaws, that is for a particular area.
Naombeni sana taarifa hizo zitufikie muda wowote.
You know, bylaws of Nakonde cannot work at the Kapiri Mposhi.
La mwisho,
So those are local issues.
hapa wote tumesimama kwa sababu ya kudai haki yetu, lakini pamoja na kusimama kwetu tumeomba viongozi wa vyama waje watufanyaje, watuwakilishe.
As we are driving these trucks from foreign countries, we know that we are not supposed, because even in Tanzania we have got those checkpoints for councils, but Zambians are not paying.
Viongozi mliowatuma wamefanya kazi yao.
They just pay at the border. Even us, we want to pay at the border.
Kazi iliyobaki kwenu nyie ni kujiunga na hivi vyama.
And this has agreed that no, there will be no council checkpoint this side.
Mliopo wengi hapa si wanachama wa hivi vyama, na ndio maana mnasababisha vyama hivi vinatembeza mabakuli.
Of course, we can thank the two government of Zambia and Tanzania for resolving these issues, because now driver, we are getting a lot of problems here in Zambia.
Swala la kuomba tuende tukafanye kazi fulani mnalisababisha nyie. Hebu jiungeni na hivi vyama,
But right now, we know Zambia and Tanzania, we are friends.
tuache kuwa wavivu wa kujumuika kwa pamoja mpaka tukiwa na tatizo ndio tuwe pamoja.
So at least right from now, I think things will go.
Basi tupendane hata kipindi cha raha, sio cha shida tu.
Yes, I thank you. I'm sorry for the English because me I speak Swahili.
Sawa ndugu zangu,
So I will try to you can understand. Yes. Thank you.
vyama viko, nishataja, viko CHAWAMATA, iko TADU, iko KOTU ambayo tulikuwa na TAROTO, hatuwezi kumtaja hapa. Tunapoenda kumhangaikia dereva tunatakiwa tuache tofauti zetu, tufuate lile ambalo linatupeleka. Sasa tunaenda kumhangaikia dereva kwa maslahi yake, tukileta tofauti zetu huku kwenye vyama vyetu hatuwezi kufanikiwa. Hebu binafsi ambao una kichwa la miguu tuuache. Wapo ambao walishutumu chama fulani, huo ni utovu wa nidhamu tunawaita, kwa sababu sisi tunaenda kwenye malengo ya watu fulani, alafu wao wanatukatisha tamaa. Tunasema hivi, kwa sababu tulisajili vyama hivi kwa ajili ya madereva, tutaendelea kutetea pale panapohitajika kutetea. Hatutambagua mtu yoyote pale panapohitajika haki ya kutetea watu wote, kwa sababu hii ni watu wote. Lakini utambue kuna haki yako ambayo unatakiwa utetee wewe ukiwa mwanachama wa chama. Acheni uvivu wa kujiunga na vyama, mnatupa shida. Wakati mwingine kuna mambo ambayo mmoja mmoja anatokea huko, mnatusumbua. Lakini sasa tuna moyo wa pekee kumuuliza wewe ni mwanachama, unashindwa, ila tutafikia huko sasa. Umefanya vitu visivyo, tutauliza chama gani? Uko kwenye chama chochote, ukiwa TADU utasaidiwa na CHAWAMATA, ukiwa CHAWAMATA utasaidiwa na TADU, lakini uwe na chama. Muda wa kufanyia kazi watu kama si wanachama, huu nao pia uishe. Sawa ndugu zangu, mimi yangu ni hayo tu. Ngasa, ulikuwa na la kuongea?
Kwa hiyo mechi ya ugenini 6-0. Sasa kama 6-0 ugenini, nyumbani ngapi? Kwa hiyo tumekubaliana tutaanza kuvuka kuanzia leo masaa 24. Dereva utatoka Dar es Salaam, ukifika hapa utapitiliza moja kwa moja. Dereva ukitoka Kongo ama Zambia ama Zimbabwe utapitiliza moja kwa moja. Tumekubaliana yafuatayo. Leo kwa sababu ya hii hali ya foleni, sisi viongozi tumependekeza tuwe na siku 4 za kupunguza haya magari kwa utaratibu wa zamani. Tutakuwepo hapa mpaka foleni hii iwe imepungua. Tumekubaliana ziwe zimekwisha ama hazijaisha baada ya siku 4
Moja kwa moja.
Sawa sawa jamani. Na tumekubaliana leo hii, na nitoe taarifa, tumeshaanza. Tumesema gari tupu zianze kuvuka kwenda Tanzania. Tunavusha tenki na gari za open ambazo hazina mzigo, kwa sababu tunataka hawa wavuke moja kwa moja, tupate space huku, wale watakapokuja huku wapate mahala pa kuegesha magari. Tunaomba tusikimbiliane kwenda barabarani tukaanza kugongana. Wametushukuru sana serikali ya Zambia na serikali ya Tanzania. Wamesema walifikiri itakuwa ni shida na matatizo makubwa. Wametuomba sana na wametupongeza kwa amani ambayo tumeimaintain mpaka leo. Kwa hiyo tuendelee kumaintain hii amani. Swala la polisi, kuanzia sasa pokeeni taarifa kwamba hizo zinaitwa security checkpoint. Hazitahusika na kuangalia balbu ama bampa. Lakini isiwe fursa ya kutembea na magari ambayo sio hayana viwango. Watakusimamisha, watauliza karatasi zako, umebeba nini, watakagua, akimaliza watakuacha uendelee na safari. Kama watataka kukagua traffic, mtaona wale watu wa rasta wataweka bikoni zao pale, ndio watakagua hayo malaiti na kila kitu kingine. Swala la kanso, hakutakuwa na malipo ya kanso zaidi ya kanso moja ya hapa.
What you want checking?
Tumekubaliana yafuatayo: kanso zitalipwa Nakonde, lakini pia kwa wenzetu wa Zambia walikuwa na malalamiko. Boda yetu ya Tunduma ilikuwa na wachaji wanapokwenda 10,000 lisha magogo. Kwa hiyo ndani ya Zambia hakuna biashara ya magogo.
Ya ndani.
Ukikamatwa, tusikilizane hapa. Ukikamatwa huwezi kusema mwajiri wangu alinituma. Kwenye jinai hakuna kitu kama hicho. Wewe uliokamatwa ndio umepakia magogo, inakula kwako.
Cancel.
Tunaelewana hapa jamani?
Cancel.
Tueleweshane kabisa. Mwajiri wako akikwambia bwana pakia, mwambie bwana njoo upakie mwenyewe, au mlete dereva mwingine anayeweza kupakia magogo ya DRC, pakia.
Eh, sawa hajasema hapa. Sasa
Tumeelewana? Magogo ya DRC pakia, ya Zambia hapana. Hapo Isoka usiende kupakia magogo. Tunaozungumza tuna mwenzetu mmoja hapo yuko ndani sasa hivi, mwajiri anamwambia hakumtuma. Yuko hapa anateseka tu. Nadhani nimejitahidi kueleza karibu mambo yote, lakini kwa sababu sitozungumza tena. Kwa hiyo tumekubaliana gari tupu. Tunaanza yadi kwa yadi.
na zishanza.
Tumeanza kule, zimeshaanza kuvuka. Tukimaliza gari pale yadi ya kwanza, tunakuja yadi ya pili.